Kwamba tunaangalia mwili peke yake, even our social ni afya pia. How do you relate with the people around you? Uko na uhusiano gani? Hiyo pia ni afya, because kama hauna uhusiano mwema na wale ambao unakaa nao, hiyo pia ni nini? Ni afya. Katika hata afya ya kiroho, uhusiano wako na Mungu, spiritual warfare, pia ni afya. So I want us to go some few things that we need to understand kuhusu afya yetu. Na kwa wimbo ambao tuliimba, tulisema kwamba tabibu mkuu ni nani? Mission ametupea. Tusipokuwa na afya unaishi nao, usipokuwa na uhusiano, health relationship between you and your neighbors, health relationship between you and God himself, haitatuwezesha kukamilisha ile kazi ambayo Mungu ametupea. Kwamba katika kanisa la Kiadventista mambo ya afya imewekwa kipaumbele, sio tu katika miili yetu, the proper functionality ya miili yetu, lakini hata roho zetu, kwamba tunapoangalia kama kanisa letu la Great News, afya yetu ya kiroho iko mzuri kweli? Afya yetu ya ndugu zetu, marafiki zetu, our church members ni mzuri kweli? So kanisa la Kiadventista nilipokuwa naangalia kwa website kwa vile inazungumzia to the health department, inasema kwa kizungu kwamba being health means more than just not being sick. Kwamba kukuwa na afya inamaanisha tu sio kukuwa mgonjwa peke yake. Good health is life lived at your full potential, physically, kimwili, mentally, socially, vile tunapo relate na wengine, and spiritually. Soma the book of John chapter 10 kwamba Yesu alisema mwizi anakuja kuiba na kuharibu, lakini yeye in abundance, kwa kizungu inasema in abundance, kwamba maisha ambayo it is kwa wingi. Inasema kwamba the Bible calls this abundant life and it is exactly what God wants you to.